Kwa wafungwa kuhusiana na faida huduma hii ya msaada wa kisheria, lakini pia faida ambazo wanazipata wafungwa mara baada ya kupatiwa msaada wa kisheria. Karibu sana Inspekta Sudi Jumanne kwenye mjadala wetu huu kwa siku hii ya leo. Lakini pia tumekuwa tukisikia kuhusiana na msaada wa kisheria kwa wananchi. Kwa wananchi ambao na msaada wa kisheria, wanasheria sijui wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambao wanapita mtaani kwa ajili ya kupata kutoa misaada kwa masuala mbalimbali ambayo yanawakumba wananchi. Kwa nini kama jeshi la magereza kwa mkoa wa Tabora, tukizungumza msaada, mnatoa huduma zipi kwa wafungwa ambazo ni za kisheria kwenye huku kwa wananchi, utatuzi wa migogoro ya labda ya ardhi, masuala mbalimbali ya kijamii, lakini tunachokijua sisi mfungwa anakuwa gerezani, sheria tayari ishachukuliwa kwake na anatekeleza kile ambacho kina mkabili. Lakini huku leo umekuja na swala ambayo inahusu huduma za kisheria ama msaada wa kisheria kwa wafungwa. Hii imekaaje, Inspekta Sudi?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama hapo ulivyosema awali kuwa swala hili la huduma za kisheria kwa sasa hivi limepewa nguvu kubwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia kwa upande wetu sisi kama Jeshi la Magereza hatujabaki nyuma katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Pia mkuu wa jeshi alitoa maelekezo kwetu sisi wanasheria namna utendaji wa kazi kwenye maeneo yetu na namna ya kutoa msaada wa kisheria ndani ya magereza kwa wafungwa na mahabusu. Ila sisi kama wanasheria wa Jeshi la Magereza tunatoa ushauri wa kisheria ndani ya magereza kwa wafungwa, na huu ushauri wa kisheria kwa wafungwa na mahabusu unawasaidia hasa kwa upande wa wafungwa kutambua kwanza haki zao, pia unawawezesha kutambua hatua ambapo kesi zao zimefikia, kwa sababu mfungwa anapokuwa ndani ya gereza au tuseme anapokuwa ndani ya kuta za gereza mule hawezi kuelewa lolote au jambo lolote pasipo kuwatumia maafisa sheria kwenye mambo yake yanayohusiana na mambo ya mahakama. Kwa hiyo ili aweze kuelewa kesi yake imefikia hatua gani, atakuja kwenye ofisi ya sheria pale, au sisi wenyewe tukipata taarifa za mambo yake yalivyo mahakamani, yapo kwenye hatua gani, tunamuita mfungwa mhusika, tunamwambia kwa sasa hivi kesi yako iko hatua hii na hii, au siku fulani unatakiwa kwenda mahakamani. Pia tunamweleza atambue haki zake pindi anapokuwa gerezani na hata anapokwenda mahakamani.
Inspekta Sudi, kwenye swala hili umezungumza kuhusiana na kumfahamisha. Huduma moja kati ya huduma ambazo mnazitoa ni kumjulisha mfungwa kesi yake mahakamani inaendelea vipi. Sasa mimi swali langu ni kwamba watu wengi wanaamini kwamba ukishaingia gerezani masuala ya mahakamani yamefungwa, kwa maana wewe kile ambacho kilikuwa kinakukabili na kile ambacho ulikitenda kama kosa ambacho kimekupelekea kwenda gerezani, adhabu yake ndio unaenda kuitumikia. Inakuwaje tena mfungwa anakuwa gerezani halafu anakuwa na masuala mengine ambayo yanaendelea mahakamani? Inakuwaje? Anakuwa na kesi nyingine ambazo zinakuwa mahakamani, ama wakati akiwa gerezani huku atakuwa anafahamishwa kuhusiana na kesi yake ama kifungo chake ambacho anakitumikia, ama inakuwaje hapo?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, mfungwa anapokuwa gerezani kwamba kwanza ile siku ambayo anahukumiwa pale mahakamani huwa anaambiwa na haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo yeye kwa sababu haya mambo ni mara yake ya kwanza na hajawahi kukutana nayo, atakapofikishwa ndani ya gereza yeye haelewi aanzie wapi wala afanye nini. Kwa hiyo sasa hapo ndipo jukumu letu sisi kama wanasheria linapoanzia hapo. Wakati tutakapoisoma ile nakala ya hukumu, katika zile haki ambazo mojawapo ni hiyo ya kukata rufaa ambayo unakuta ameshaelezwa na mahakama kule, sisi akishaingia pale tunamweleza Yake ya kukata rufaa, na kama atakuwa tayari, sisi tunaandaa ule mchakato mzima wa yeye kumwezesha kukata rufaa. Pia baadhi ya wafungwa wengine unamkuta ana kesi zaidi ya moja. Kwa hiyo kama ana kesi zaidi ya moja, sisi tunawajibika yeye kumweleza hatua ambazo ile kesi nyingine ilikofikia. Mfano, anaweza akawa anahitajika kwenda mahakamani siku fulani, na anakwenda mahakamani kwa ajili ya nini? Labda kusikiliza maombi au kusikiliza marejeo au sababu zake za rufaa. Kwa hiyo sisi ndo tunamueleza kwamba leo nakwenda mahakamani kwa ajili ya jambo moja, mbili, tatu. Ndivyo ndugu mtangazaji.
Kuna moja kati ya huduma ambazo mnazitoa ni umezungumza kuhusiana na huduma ya elimu ya kisheria. Sasa kama alivunja sheria, nyinyi mnampa elimu ya kisheria ili hali akiwa bado yuko gerezani na anatumikia kifungo chake. Kupata kwa elimu hii kuna lenga nini? Ni kumsaidia kukaa mle gerezani bila kutenda kosa jingine, ama atakapotoka mle gerezani kwenda uraiani ikamsaidia elimu hiyo asitende tena makosa ambayo itamuingiza itamrudisha tena gerezani, ama lengo lake la utoaji wa elimu ya kisheria katika magereza huwa ni lipi?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa nini tunatoa elimu ya kisheria kwa wafungwa ndani ya magereza? Kwanza kabisa ni kuwawezesha wafungwa ambao wako gerezani kutambua utaratibu wa kuishi ndani ya gereza. Pili, waweze kutambua haki zao na wajibu wao wanapokuwa ndani ya magereza. Vile vile kama ulivyosema kwamba pindi atakapotoka nje, kuna watu wengine unawakuta walitenda makosa wakiwa uraiani, ila wakati anatenda yale makosa hakujua kwamba hili ni kosa, ila kwa ile elimu ambayo atakuwa ameipata akiwa ndani ya gereza itamsaidia yeye namna ya kwenda kuishi na kwenda kuishi kule uraiani na namna bora ya kuweza kushirikiana na jamii ambayo inakuwa inamzunguka.
Kuna swala la moja kati ya vitu kusaidia wafungwa ambao hawana uwezo wa kifedha. Ni kwamba msaada ni wa kisheria, lakini nyinyi mnasaidia wafungwa ambao hawana uwezo wa kifedha.
Ndio. Na.
Ni katika mtindo gani? Ni kisheria kule utapewa maneno, lakini kama mtu anahitaji asaidiwe kifedha, anahitaji pesa kuchangishwa, labda kuchangisha wenzake na kuna nini.
Ndio.
Hii nyinyi mnaitoa kama katika moja kati ya huduma za msaada wa kisheria.
Ndio.
Sheria na fedha kwa mfungwa ambaye ana shida, changamoto ya kifedha vinahusiana vipi?
Sawa ndugu mtangazaji, ni kwamba kama ulivyosema, huduma hii ya kisheria inawasaidia wale wafungwa ambao wana hali duni ndani ya magereza. Kama unavyofahamu, mambo ya kisheria yana gharama kubwa. Mambo haya pindi mfungwa anapofungwa au akiwa na kesi nyingine huko, unahusisha mchakato wa kuweza kutafuta wawakilishi ambao watawasaidia kwenda mahakamani kusimamia zile kesi zao. Kwa hiyo, na ni watu gani ambao wanashughulika na mambo hayo? Huwa ni mawakili. Sasa mfungwa ameingia gerezani, unakuta wapo wengine ni wagonjwa, wengine ni wazee, wana hali ngumu za kimaisha. Kwa hiyo sisi, kwa sababu zile ni miongoni mwa haki zao ambazo zinatambulika, ndio tunawasaidia kwenye ule mchakato mzima wa kuandaa zile nyaraka zao tukishirikiana na wao, ingawa wakataji wa rufaa wanakuwa ni wao wenyewe wafungwa. Kwa hiyo sisi, yeye mfano anakueleza kwamba anataka kukata rufaa. Kwa hiyo kuna taratibu sisi kama wanasheria lazima kuna ujazaji wa nia, tunasema nia notice ile ya mtu kutaka kukata rufaa ya kuapili ile. Pia kuna uandaji wa zile nyaraka za rufaa kukata mahakamani. Yeye kama mfungwa hawezi zile nyaraka kuziandaa kwa sababu ni za kitaalamu, na zile nyaraka zinaandaliwa na mawakili, na yeye kwa kuwa hana fedha za kuweza kuwalipa wale mawakili, Kwa hiyo jukumu lile sisi kama wanasheria ndani ya magereza hatuwezi kuwaacha wale watu hivi hivi. Kwa hiyo ndo tunawasaidia sasa kwenye maandalizi ya taratibu zao zile za kimahakama.
Na msikilizaji, huyo ni Inspekta Sudi Kimanta ambaye tuko naye hapa ndani ya mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Kwa ambao unatusikiliza, unaweza ukatutumia ujumbe wako mfupi kupitia nambari ya simu 0746 11 22 35, 0746 11 22 35. Unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi hapo na nitausoma hapa. Uliza swali lolote ambalo linahusiana na ishu nzima za msaada wa kisheria katika jeshi la magereza. Wafungwa nao wanahitaji kusaidiwa kwenye mambo mazima ya kisheria. Lakini pia unaweza ukatupigia simu kupitia nambari ya simu 07 82 61 11 78, 07 82 61 11 78. Piga simu hapo tuzungumze kuhusiana na msaada wa kisheria ama huduma ya msaada ama msaada wa kisheria kwa wafungwa ambao unatolewa hapa na jeshi la magereza mkoa wa Tabora. Tunaendelea na sehemu, tuzungumze kuhusiana na swala lazima la rufaa. Katika umezungumza kwamba kuna mnawasaidia kama kuna mfungwa ambaye hajaridhishwa na adhabu ambayo aliyopewa ama hajaridhishwa na maamuzi ambayo yalitolewa mahakamani, kwa maana ya kwamba kuna njia nyingine ya kuweza kupata haki yake ambayo anaona yeye amedhulumiwa.
Ndio.
Kwenye mimi ninachokiamini labda
Ndio.
jeshi la magereza lenyewe linafurahia kuwepo kwa wafungwa pale gerezani. Inakuwaje nyinyi mnaenda kutoa tena msaada wa kisheria kwamba bwana, wewe hapa hujatendewa haki ama unahisi haki yako hujatendewa, inatakiwa upite njia hizi na hizi na hizi na hizi uweze kupata haki yako ya msingi. Lakini utaratibu wa kuanza ili mfungwa aanze kutafuta haki yake akiwa gerezani, anatakiwa aanzie wapi kunako jeshi la magereza?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kama ulivyosema, sisi jeshi la magereza kwanza liko kwa mujibu wa sheria. Pia wafungwa wanaletwa gerezani kwa mujibu wa sheria. Na sisi wenyewe wanasheria ndani ya magereza tunafanya kazi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo haya yote ambayo tunayafanya ndani ya gereza tunayafanya kwa mujibu wa sheria, kwa sababu mfano mfungwa amefungwa miaka 30 gerezani. Mfungwa yule ni wale miongoni mwa watu ambao wametoka labda mashambani na wengine wako hapa mjini ila hawaelewi chochote. Pale mheshimiwa hakimu atamwambia una haki ya kukata rufaa kama hujalizika na adhabu hii. Sasa yule mfungwa anapotolewa pale, anapoletwa gerezani, anatueleza sisi kwamba wakati nafungwa na mheshimiwa hakimu niliambiwa nina haki ya kukata rufaa. Kwa hiyo sisi tunawajibika sasa, ile elimu ndo tunaanza kuitoa hapo anapoingia pale gerezani. Manake yeye mwenyewe ataanza tu kutuambia nimeambiwa nina haki ya kukata rufaa. Sasa sisi kama wanasheria ndani ya magereza ndo tunaufahamu pale kwamba ni kwa nini ameambiwa na haki ya kukata rufaa. Hapo ndo tunapoanza kumuelewesha yeye na hatua zipi ambazo zinatakiwa ziweze kufuatwa. Mojawapo ndo kama hiyo, lazima aoneshe nia ya kukata rufaa mahakamani. Ukiangalia vile vitendea kazi, kwa sababu yeye akishaingia gerezani huko mikono mitupu, vitendea kazi kuanzia karatasi, namna ya kuandika, hana kalamu, hana chochote kile. Kwa hiyo kuanzia makaratasi, uandishi na uchapaji wa zile sababu zake za rufaa unafanyika kwa taratibu za kiserikali. Ndio.
Kwamba yeye kutokana na kwamba vitendea kazi hana, achoingia yeye ni jezi yake tu.
Hana. Ameingia yeye na jezi yake peke yake.
Lakini kwenye hilo pia
Ndio.
yaani kwa kwamba jeshi la magereza lenyewe ni linadili na hao wafungwa, sawa, na watu wanaamini kwamba Uwepo wa jeshi la magereza unategemeana uwepo wa wafungwa.
Naam. Ndio. Ndio. Wa wafungwa.
Sasa unapomwondoa mfungwa unamsaidia msaada atoke, kazi yako inakuwa wapi?
Ndio.
Kwa sababu wengi hawana imani kwamba gerezani ama jeshi la magereza ama wanasheria wa jeshi la magereza wanaweza wakakusaidia au kumsaidia mfungwa akatoka gerezani, ili hali wao wanajua uwepo wake ndio kazi yao.
Ndio. Ndio. Aha, nashukuru ndugu mtangazaji. Sio kwamba tunamsaidia mfungwa aweze kutoka, ila sisi tunamsaidia ule mchakato wa sheria jinsi ulivyo, na kinachompelekea mfungwa kutoka nje ya gereza ni mchakato wa kisheria. Sio afisa magereza au mwanasheria wa magereza anaweza yeye akamsaidia mfungwa kutoka nje, kwa sababu hata zile sababu za rufaa ambazo mfungwa yeye mwenyewe atakuwa ameandika au ameomba kule mahakamani, zile sababu zake za rufaa zinaenda kusikilizwa na waheshimiwa majaji au mahakimu kule, na wao wanaweza kuendeleza kile kifungo chake au kumwachilia kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo sisi anapoingia gerezani, utaratibu wake wote mzima wa kimaisha tunafuata sheria na kanuni za jeshi la magereza. Kwa hiyo si kwamba tunamsaidia yeye kutoka, ila tu tuna ule ni utaratibu wa kisheria wa kumwelewesha kwamba wewe ukiwa hapa gerezani haki zako ni 1, 2, 3, na yeye akikuuliza swali sisi tunawajibika kumjibu kama sheria inavyotutaka, japokuwa kwenye hali ya kawaida itaonekana kwamba yule mfungwa amepata mwanga ambao utaweza yeye kumsaidia pindi anapokuwa pale mahakamani. Ndio.
Na msikilizaji, huyo ni Inspector Sudi Jumanne Kimanta ambaye tuko naye hapa katika mjadala tukizungumza kuhusiana na huduma ya msaada wa kisheria ambayo inatolewa na Jeshi la Magereza kwa wafungwa mkoa wa Tabora. Endelea kusikiliza Taa Bora FM, lakini pia tutumie ujumbe wako mfupi kama una swali kuhusiana na hili. Nambari ya simu ni 0746 11 22 35, lakini pia unaweza ukatupigia simu. Nambari ya simu ni 0782 61 11 78. Piga simu hapo tuzungumze kuhusiana na ishu nzima ambazo zinahusu msaada wa kisheria unaotolewa na Jeshi la Magereza mkoa wa Tabora. Endelea kusikiliza Taa Bora FM na sasa Inspector Sudi, tuhamie kwenye kipengele cha faida, na kabla hatujatazama faida ambazo zinapatikana kwenye huduma hii ya msaada wa kisheria kwa wafungwa magerezani, kwa mkoa wa Tabora, labda kwa takwimu tu kwa mwaka kuna labda ni wafungwa wangapi ambao wameweza kunufaika na msaada huu wa kisheria kwa mwaka, labda ama kuanzia mwezi Januari mpaka sasa hivi mwezi Novemba?
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa idadi kamili naweza nikashindwa kukupa, ila ambacho ninachokisema ni kwamba huu msaada wa kisheria kwa jinsi tunavyoutoa ni upo kama namna moja au mbili. Kwanza kuna ile inakuwa kwa utaratibu kama semina, wafungwa wote tunawaita, tunakaa nao. Mfano tunaenda gereza Uyui, tunawaita wafungwa, tunakaa nao wote walioko pale gerezani, tunaongea nao, tunatoa elimu ya kisheria. Au pia kuna ule utaratibu wa mfungwa mmoja mmoja, anakuja yeye binafsi, ukiwepo pale ofisini, anakuja kwenye ule muda ambao utakuwa umepangwa, anaeleza zile shida zake, ni lipi analotaka kufahamu au lipi analotaka kusaidiwa kwenye ufahamu wa kisheria. Kwa hiyo kwa sisi kwanza, kwa hapa Tabora kila gereza lina mwanasheria. Alafu pia sisi kama tuko ofisi ya magereza mkoa wa Tabora, kuna kipindi tunatembelea magerezani, tunakwenda kule magerezani tukishirikiana na wale wanasheria wenzetu ambao watakuwepo kule kwenye magereza kuweza kutoa msaada wa kisheria.
Kuna tuangalie faida za huduma hizi kwa wafungwa, zina faida zipi?
Kwanza, faida mojawapo ni ulinzi wa haki za wafungwa. Ni zipi hizi haki zake? Ni kwamba pindi mfungwa anapofungwa pale mahakamani na analetwa gerezani, kimojawapo yeye kule atakuwa ameambiwa unatakiwa ukate rufaa, una haki ya kukata, anaambiwa una haki ya kukata rufaa. Akifika gerezani anatueleza mambo ya rufaa ndo kitu gani, anatuuliza sisi. Kwa hiyo sisi pale tunaanza kumwelimisha kwamba kukata rufaa ni hivi, au kufanya masahisho kwenye kesi yako ni hivi, au kuweka nia ya kukata rufaa ni hivi. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ya mfungwa ambayo anaipata akiwa gerezani, kwa sababu kama sisi akifika pale gerezani tusipoweza kumweleza haki hizi, basi yeye mfungwa atakaa tu pale mpaka ule muda wake unaweza ukapita wa kukata rufaa, na itakuja kumgharimu baadaye, kwa sababu kuna madhara ya kuchelewa kukata rufaa, itakusababisha baadaye uje ufanye maombi ya kukata rufaa nje ya muda. Kwa hiyo na kama ana wakili hapo kuna gharama lazima itaongezeka, kwa sababu uandishi wa rufaa unakuta una gharama zake, na kama amechelewa akija sasa kuomba maombi nje ya muda ili akate ile rufaa, pale kuna gharama zake. Kwa hiyo ndio maana akishafika sisi gerezani kwa majukumu yetu ambayo tulionayo, tunaanza kutoa elimu za namna hii. Kwa hiyo zinamsaidia yeye kutambua haki zake, na pindi anapokuwa pale gerezani anatakiwa afanyeje na aishi vipi. Ndio.
Kuna moja kati ya faida ni kuharakisha mchakato wa kesi. Sijajua hii mchakato wa kesi ni kesi zipi ambazo zinaharakishwa wakati tunaamini yeye na kesi tayari washamalizana.
Aha. Hawa wafungwa mfano akishafungwa akaja kule gerezani, kama tulivyoongea hapo awali, unamkuta amekata rufaa na anahitajika kwenda yeye mahakamani. Kwa hiyo ile elimu ambayo sisi tunakuwa tumempa inasababisha anapofika pale mahakamani aweze kujieleza, aweze kujitetea. Kwa hiyo anaondoa tuseme usumbufu au anaondoa ucheleweshaji, kwa sababu akifika pale akiwa haelewi chochote kile anachotakiwa afanye mbele ya waheshimiwa mahakimu au majaji, pale kuna kuwepo na mambo kadhaa yanayohitaji yeye kumwelewesha: fanya hivi, simama hivi, kaa vile, ongea vile. Kwa hiyo vitu kama vile sisi tunamuelewesha, na anapofika pale mahakamani anakuwa yeye anajua anatakiwa asimame vipi, aongee vipi na wale waheshimiwa. Na pia kwa sababu ule mpangilio mzima wa yeye alivyokata rufaa unakuwa umeandikwa kwenye utaratibu ambao mahakama wanautaka, kwa sababu yale mawazo ni yeye mwenyewe mfungwa anayatoa. Yeye mwenyewe ndo anasema mimi nimefungwa kwa kosa hili, ila mimi sijalizika na kifungo hiki kwa sababu hizi hapa. Yeye mwenyewe mfungwa ndo anayesema sijalizika na kifungo kwa sababu hizi. Kwa hiyo zile sababu zake ambazo yeye mwenyewe amezisema, wanasheria wanachokifanya ni kuziweka vizuri kwenye maandishi, na ili mfungwa atakapofika kule mahakamani aweze kuzizungumza, aweze kuzielezea.
Kuna swala la kumwepusha mfungwa na kifungo mbadala. Hii ya kifungo mbadala kwa maana zipi? Anapotenda kosa ndani ya gereza ama kifungo mbadala akipata kinatoka wapi? Ili hali tayari ana kifungo kingine ambacho kinamkabili.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Tunaposema kwamba mfungwa anaweza akapata kifungo mbadala baada ya kupata hii elimu ya kisheria, ni kwamba umemweleza haki na wajibu wa yeye jinsi ya kuishi ndani ya magereza. Ina maana pale mfungwa yule tabia na mwenendo wake ndani ya magereza utakuwa ni mzuri. Sasa kuna vile vifungo mbadala ambavyo yeye anaweza akanufaika navyo akiwa bado ni mfungwa. Mfano, kuna vile vifungo vya nje. Vile vifungo vya nje mfungwa anavipata baada ya Yeye kuonyesha tabia njema ndani ya magereza. Pia wafungwa wananufaika na vifungo vile vya huduma kwa jamii. Kwa hiyo ili mfungwa aweze kupata hivi vifungo vya huduma kwa jamii, kuna ule mchakato ambao yeye mfungwa anatakiwa uonyeshe, ambao ndio watu wanasema tabia njema ndani ya magereza. Pia kuna parole. Ili parole aweze kunufaika na mpango wa parole, hii elimu ambayo tutakuwa tumempa sisi itamwezesha yeye kuweza kukidhi vile vigezo vya yeye kuja kunufaika na ule mpango wa parole.
Kuna kwenye mchakato huu wa huduma za msaada wa kisheria kwa wafungwa, mbali na mfungwa mwenyewe katika kutafuta nini ambacho haki yake iweze kutendeka, kama ana mpango wa kukata rufaa ama ile nia ya kukata rufaa, na washirikisha hata ndugu zake, ama akishaingia mfungwa mnadili na yeye peke yake kuliko ndugu zake, kwa sababu watu wanaamini kama aliambiwa kwamba ana haki ya kukata rufaa, kwa maana hiyo hata wakati ndugu anatolewa hukumu ile walikuwepo na ndugu zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyinyi mnaenda kudili na mfungwa peke yake ama mtawashirikisha pia na ndugu zake? Ni wapi ambapo wafanye wapite wapi kusudi ili ndugu yao aweze kupata hiyo haki ya kukata rufaa, ama nyinyi mnadili na mtu wenu ambaye yuko gerezani?
Sisi kiutaratibu kama unavyosema ndugu mtangazaji, mfungwa anapofungwa wakati mwingine unakuta wapo ndugu zake pale mahakamani. Endapo kama ndugu zake wao wana uwezo, baada ya wao kupata ile nakala ya hukumu ambayo ndugu yao aliyofungwa, wao wanaweza wanaruhusiwa kuja gerezani, ila kuna utaratibu ambao tu wanatakiwa ufuate. Wao watakuja pale gerezani, tutawapa nafasi ya kuongea na ndugu zao. Kama wao wana uwezo, watachukua ile nakala ya hukumu, wataenda kuwatafuta mawakili nje, wataenda kuongea na mawakili na wataweza kusaidiwa katika swala hilo la ukataji wa rufaa. Ina maana hapo ni swala malipo, watawalipa kule mawakili walioko nje. Ila kwa sisi upande wetu wa jeshi la magereza, msaada huu wa gerezani ambao tunautoa kwa wafungwa hauna malipo. Sisi tunatoa msaada huu ni bure kabisa. Kwa hiyo na kwa mule gerezani sisi tunaongea na yule mfungwa. Kwa hiyo endapo kama ndugu zake wakija kumtembelea ndani ya gereza, yeye wakati anaongea nao kule anaweza akawaeleza, mimi nimeanza mchakato wa kukata rufaa. Yeye atawaeleza wale ndugu zake, ila sisi mara nyingi kwenye swala hili la ukataji wa rufaa hatuwahusishi ndugu zake, kwa sababu aliyefungwa ni yeye mfungwa na ndio mtu wetu ambaye tuliye naye pale. Kwa hiyo tutaongea naye yeye kama yeye.
Kwa kumalizia, Inspector Sudi, tunaelekea tamati ya kipindi hiki. Pengine kwa kumalizia kabisa kwamba kitu gani ambacho mfungwa labda anatakiwa akifanye ama aweze kukifanya ili kusudi kuwafikia nyinyi, kwa maana prosesi za msaada huu huwa zinaanza pale anapoingia gerezani ama nyinyi anapokaa labda kwa muda fulani, ndio, ama kuna vigezo gani ambavyo mnaviweka ili kusudi hawa kwa sasa wanatakiwa kupata msaada wa kisheria, hawa kwa sasa hatuna muda wao labda wa kupata ni labda kuna makundi ambayo huwa mnayatenga ama ni wote, ikifika kwamba leo ni zamu ya gereza Uyui, mnaenda na ratiba imepangwa kabisa, wafungwa wote siku hiyo labda hamna kutoka ama kwenda kufanya kazi za kijamii ambazo ni program za urekebu.
Ndiyo.
Ni mnatenga kwa ratiba yenu kwa wafungwa wote, ama kuna makundi ambayo wewe una miezi miwili humu ndani unatakiwa kupata msaada wa kisheria kama una nia ya kukata rufaa, lakini kwa mfungwa ambaye ana miaka labda 3, huyo naye tunampatia msaada wa kisheria au kwa yani tunampatia kwa malengo gani? Yani badala ya kumwacha amalizie tu kifungo chake, hata kama anakaa mle ndani, tuseme amefungwa maisha, kifungo chake cha maisha, unampatiaje msaada wa kisheria ili hali yeye maisha yake yote ni gerezani?
Aha.
Mimi nashukuru ndugu mtangazaji, ni kwamba kama ulivyosema, huu msaada wa kisheria ni vipi tunautoa kimakundi au la, ni mpango ambao tutakuwa tumeupanga kwa wakati huo. Gerezani kuna makundi ya wafungwa wa aina zaidi ya moja. Kuna wafungwa wa kunyongwa, kuna wafungwa wa maisha, au kuna wafungwa wa vifungo vile vidogo. Kwa hiyo tunaweza tukaamua leo tunataka tutoe msaada wa kisheria kwa hawa wafungwa wenye adhabu za kunyongwa. Tunaweza tukaamua, au leo tunataka tukatoe msaada wa kisheria kwa wafungwa waliofungwa kifungo cha maisha, au tunataka tukatoe msaada wa kisheria kwa wafungwa wa vifungo vifupi. Huu msaada wa kisheria hata kwa hawa uliowasema kwa nini tunawapa wa vifungo vifupi, msaada wa kisheria unamwezesha yeye kuweza kuishi vizuri ndani ya gereza na hata pindi atakapomaliza kifungo chake atakapoenda kule uraiani, kwa sababu watu wako wengi wanafanya makosa kwa sababu tu hawajui kwamba hili ninalolifanya mimi ni kosa. Ndio unaweza ukapita hapo barabarani, ndugu mtangazaji, ukakuta watu wanatukanana tu au mtu anamsukuma mwenzie, yeye haelewi lile ni tatizo na inaweza likampelekea kumuingiza ndani ya gereza. Kwa hiyo akiwa ndani ya gereza, ile elimu itamsaidia yeye kuishi vyema ndani ya gereza na hata atakapotoka nje ya gereza.
Hao ni wa kifungo vifupi, vifungo vifupi.
Huo ni
Lakini yule wa kifungo cha kunyongwa, huyu mnampaje?
cha kunyongwa.
Kwa sababu yeye ingekuwa ile sheria inatekelezwa ile ya kwamba ni kitanzi juu ya kitanzi, ukishapewa hukumu ya kunyongwa, kulikuwa na ulazima wa kumpa huyu msaada wa kisheria, kwa sababu yeye adhabu yake anaijua, siku ikifika basi ni kunyongwa.
Aha. Kama utakuwa umesikia baadhi ya misamaha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna baadhi ya misamaha imeweza kuwahusisha mpaka wafungwa wa kunyongwa na imeweza kuwahusisha wafungwa wa vifungo vya maisha. Mfano, mfungwa wa kifungo cha kunyongwa ameweza kubadilishiwa kifungo chake kutoka kunyongwa akaletwa ufungwa kifungo cha maisha. Au mfungwa ambaye alikuwa amefungwa kifungo cha maisha anabadilishiwa kifungo chake kutoka kifungo cha maisha na kuja kuwa kifungo cha miaka 30 ndani ya gereza. Sasa na hayo yote yanategemea pia tabia na mwenendo wake uwe mzuri ndani ya magereza.
Kiufupi ni kwamba kwa wale ambao kifungo cha maisha, kifungo cha kunyongwa, kinachofaida kwao ni kwamba wanapata elimu ama msaada wa kisheria ambao unawawezesha wao kuishi vizuri ndani ya gereza na kuto kutenda makosa mengine ambayo wanaweza akawaletea kuongeza labda adhabu ambayo ya gerezani.
Ndiyo. Ndio, pia hapo hapo kwa kuongezea, huyu mfungwa ambaye amehukumiwa kunyongwa, yeye mwenyewe kwa mara ya kwanza pale mahakamani atakapoambiwa na mheshimiwa jaji kwamba utakwenda umehukumiwa adhabu ya kifo, mfungwa anapofika gerezani, yule ambaye amehukumiwa adhabu ya kifo, mambo yake ni yale yale, na yeye atakuja kuomba kukata rufaa. Pengine unamkuta hajaridhika na ile adhabu. Kwa hiyo akifika gerezani ataomba kukata rufaa, au yule aliyehukumiwa kifungo cha maisha ndani ya gereza, na yeye akifika gerezani ataomba kukata rufaa. Kwa hiyo unamkuta utaratibu wake ni kama wale wale wafungwa ambao wana vile vifungo vya kawaida, kwa sababu na yeye anahitaji pengine aende nje, anahisi pengine yeye anavyoona kwamba sijalizika na hiyo hukumu. Kwa hiyo utaratibu utabakia ni pale pale kwamba na yeye akifika ataonesha nia akiwa ndani ya gereza ya kukata rufaa na atakata rufaa.
Kwa kutamatisha kabisa, kama kuna cha kuongezea tunaweza tukamalizia.
Mimi napenda tu kushukuru kwanza, kushukuru uongozi wa Taa Bora FM kwa kutupa nafasi hii, pia na wewe mtangazaji kuweza kuwa pamoja na mimi au kushiriki katika swala hili la kufikisha na kujuza umma wetu juu ya elimu ya kisheria ambazo zinatolewa ndani ya magereza. Nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Na msikilizaji, tumetamatisha hivyo mjadala wetu kwa siku hii ya leo. Umemsikiliza hapa Inspekta Sudi Jumanne kutoka Jeshi la Magereza Mkoa wa Tabora. Tumezungumza kuhusiana na huduma za msaada wa kisheria ambao unatolewa na Jeshi la Magereza mkoa wa Tabora. Asante pia kwa ambao umekuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa tunatamatisha. Endelea kusikiliza Taa Bora FM, saa 4 kamili ni Chaguo la Injili. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi naitwa Faustin Madirisha.